Mwanamke mmoja jina halijafahamika amenusurika kuuawa na wananchi usiku huu baada ya kukutwa kwenye duka la nguo akiwa naiba, huku akiwa amevalia nguo nyeusi kwa maana kwamba baibui, na akiwa amejifunika na nikabu usoni, na alipokamatwa akaanza kusoma Qur'ani na kuanza kupandisha mapepo kwa lengo la kujitetea asipigwe katika mtaa wa Madukani, kata Sokoni 1 jijini Arusha. Wakizungumza mashuhuda wamesema kuwa mwanamke huyo amekamatwa akiwa ameficha viatu na nguo, akisema kuwa ametumwa na mizimu, jambo ambalo walishindwa kumuelewa na kujua kuwa anajitetea tu ili asikutane na wananchi ambao walikuwa wamezunguka nje ya duka hilo wakitaka kumpiga. Mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Modesti amesema kuwa alipopewa taarifa ya wananchi alikimbia haraka kwenye tukio kumsaidia na kuita polisi kuondoka naye ili kuokoa uhai wake.
Mulika hapa, mulika hapa, mulika.
Ameiba viatu, anaiba nguo, alafu ni machuma ulete anaendelea hapo.
Wanamlea sana.
Dada yetu kila siku analalamika hela haoni. Amekamatwa, anaanza kusoma Qur'ani, anajifanya anapandisha mashetani sijui nini. Wameitwa mashia, anachana mamsaafu hapo.
Unajua nini kusaga?
Sasa lazima apigwe.
Huyu ni mwanamke lakini wamemlea. Ingekuwa ni msela hiyo ingeshavunjwa hapo, lakini wao wanabebana, waangalia haki sawa. Tunataka 50 kwa 50, wamtoe udada apigwe na wanawake wenzake.
Ndio maana tunataka atolewe. Atarudia tu, atajua kumbe nikiiba nitafungiwa ndani. Kwa tunachotaka apewe nini?
Unajua nini kusaga?
Apewe adhabu.
Nini?
Ameiba viatu, anaiba nguo, alafu ni machuma ulete anaendelea hapo.
Wanamlea sana.
Dada yetu kila siku analalamika hela haoni. Amekamatwa, anaanza kusoma Qur'ani, anajifanya anapandisha mashetani sijui nini. Wameitwa mashia, anachana mamsaafu hapo.
Unajua nini kusaga?
Sasa lazima apigwe.
Huyu ni mwanamke lakini wamemlea. Ingekuwa ni msela hiyo ingeshavunjwa hapo, lakini wao wanabebana, waangalia haki sawa. Tunataka 50 kwa 50, wamtoe udada apigwe na wanawake wenzake.
Ndio maana tunataka atolewe.
Kwani wampige na
Huyu mtu aliyeingia hapa ndani anadai katumwa na Mungu Allah. Huyo Mungu Allah anayemtuma avae nikabu, afiche viatu kwenye nguo, kwenye suruali. Tunaomba ndugu waandishi wa habari, muongee kwenye vyombo vya habari, wanaotumia mavazi ya msikitini vibaya waache. Msikitini abaki ya msikitini, ya kanisani abaki ya kanisani. Amani itawale. Amevaa nini manikabu yao?
Ameiba nini?
Viatu.
Ulimshuhudia?
Kwa macho yangu mawili. Sachi mwenye duka ndo aliyemkuta huku ndani. Ila wakati wa kusachiwa, kwa kuwa na mimi nilikuwepo, Ndio nilichokishuhudia, viatu alikuwa navyo kwenye suruali, aliingia ndio kwenye duka la mtu yoyote anapita kwenye mlango, siwezi kumuita ni mwizi.
Aliingilia wapi sasa?
Yule ni mtu kapita, kachukua alichochukua hivyo. Kaonekana akiwa navyo, kasachiwa, kaonekana navyo. Kwa hiyo jamani, kiwa kama vyombo vya habari, toeni nanili maneno kwa watu, jamii iliyoko kwamba waache. Mwenye kutumia nikabu vizuri atumie kwa kwenda msikitini, mambo mengine yaache.
Baada ya kumhoji alikuwa anasemaje?
Ametumwa na Mungu ala. Ala kamtuma. Ndio maelezo yake. Na mpaka Qur'ani anatusomea. Hasa na Qur'ani wengine tuna damu ya Yesu hatuogopi.
Kwa kweli mimi sijui kama ana akili au hana akili, sijui kwa sababu simfahamu.
Sawa.
Hapana. Ila tulimuona tu kaingia mle ndani.
Ehe.
Kaingia ndani lakini kajificha. Kwa hiyo kujua kwamba ana akili au hana mimi sijui. Yule dada sio msukule.
Sawa.
Ila wanahisi kwamba akili yake sio salama.
Sawa. Au alijifanya akili sio salama ili ajitetee asipigwe.
Kwa kweli nilivyokwenda pale nilimuuliza dada, una akili timamu? Haongei. Anaongea Kiislamu tu. Kwa hiyo mimi sielewi.
Sawa.
Walivyomvua nguo akakuta kaiba malapa.
Sawa. Na Malapa kaibia wapi?
Ndio hivyo tu. Humo ndani dukani. Kwa mimi najifunza hivi kwamba maisha bila Yesu hamna kitu, kwa sababu angelikuwa na hofu ya Mungu asingefanya ujinga kama huu. Mama Shangwe.
Bahati nzuri dada akamuona akiingia pale kwenye drawer yake. Akaingia ndani akakuta tayari ameshachukua viatu anavaa, lakini amefunga baibui, alafu anaongea anasoma Qur'an kama anaombea ofisi iendelee kuuza sijui au ifanyaje. Basi ndio wakamwambia wewe vua viatu na kila kitu weka chini, wewe nenda. Akaendelea kusoma Qur'an ile hataki kwa sababu ya kukamilisha ile zoezi lake. Basi nikapata balozi wangu akapata taarifa, akafika eneo lile akaongea naye akamwambia mimi nakaa Mnara wa Voda kwa Mchaga. Na hatujai muonaga yule dada kama mgeni hivi. Basi mimi nilipofika pia akaniambia hivyo. Lakini watu washajaa sana. Nikaona sasa huyu binti mdogo akipata kipaimara kwenye mtaa wangu sio vizuri. Itakuwa naharibu hali ya hewa. Nikaomba wananchi watulie, wasimpe kipaimara. Inawezekana sio mwizi, labda ni mwangaji tu, maana ana vitu anasoma. Baadaye nikiwepo mimi akaacha kusoma akaingia chini ya cherehani.
Asiacheni kelele basi.
Akaacha kusoma ile yani nani nafikiri ni mstaafu.
Msafu, msafu, msafu.
Akaingia kwenye cherehani pale. Nikambembeleza, toka niongee na wewe unieleze shida yako ni nini. Usiibe kabla giza hajaingia, tunaweza tukakusaidia hata unga nini ukaendelea kula. Akasema, akaniambia mimi ninaiba kwa ajili ya njaa. Na ni kawaida yangu nimepita pita, sasa leo nimeshtukiwa. Kwa hiyo nia yangu haswa nimwachie sababu mtu alikiri, lakini sasa ikawa nje angetoka ilikuwa sio kipaimara. Nafikiri ingekuwa ni vipande. Na kawaida yangu mimi sipendi damu ya mtu imwagike kwenye mambo madogo madogo. Nikawa naendelea kuwasihi wananchi wasichome nyumba wala wasifanye chochote mpaka askari waje. Kwa hiyo nikashukuru sana askari wamechelewa kuja, lakini waandishi wa habari mlitangulia kabla, pia mkanipozeshea ule moto ukawa mdogo, na hatimaye askari wamekuja, basi amekwenda kule na wataendelea kufanya shughuli zake. Kwa jina hataki kusema, anasema anakaa kwa Mchaga, jina lake halisi hataki kusema, ila anasema yeye ni Mrangi. Ni mdogo, ni msichana. Nimemuuliza ananiambia ana watoto wawili. Kwa hiyo na akili pia ni mdogo ndani ya miaka 22, 23. Na aliaminisha kwa sababu kwa taarifa alipoingia alikuja imamu mmoja naye akaongea naye. Yeye alitoka kuswali akaongea naye, akamwacha. Akaona kama ni mtu pia anaombea biashara ya mtu aendelee. Kumbe anafanya mambo yake. Kwa hiyo mimi ningesema hivi, tusiamini sana watu wa baibui, akiingia tuwe makini. Huyu dada amekuwa anaacha duka lake, anaamini watu. Hii ni mara ya pili anaibiwa suruali nini wanachukua. Maana anatoka pale kaa ng'ambo ya pili, akirudi anakuta mambo yameshaisha. Na ni binti mdogo pia mwenye duka. Hajui kwamba ni hasara kila siku. Huyu binti alikuja na malapa ambayo yenye ngozi ngozi, akavaa viatu vizuri. Kwa hiyo alikuwa anaendelea na shughuli zake ndo akashtukiwa. Kwa hiyo alishavaa viatu vipya kabisa wa mama. Kwa hiyo akashtukiwa kabla hajaendelea na alikuwa anachagua sasa Nguo gani ya mtoko? Sasa ikawa hapo ndo shida, watu wakamshtukia.
Mwacha Mkombozi Mwacha, niko mtaa wa Sinoni. Hili tukio ni la wizi. Kuna dada mdogo aliingia katika duka na akabainika ameiba vitu. Huyo dada wananchi wamemsubiri sana sana nje. Tukio ambalo lingefanyika kwa baadaye kabla ya polisi kuja ni tukio mbaya. Kwa hiyo mimi ni waase tu wale wadada na vijana ambao wanafanya uhalifu waache mapema sana, kwa sababu kona zote hawakuachi salama. Vijana wana hasira.
Okay, wanasema kwamba alikuwa anasema kwamba yeye ni mshirikina na nini na nini.
Hayo ni maneno tu, lakini kinachosemekana ni mwizi, na dawa ya mwizi watu wanajua anachokifanya nini.
Ameiba nini?
Ameingia katika duka inaposemekana ameiba vitu vya nguo na vitu vingine, na amekutwa ameweka viatu kwenye nguo yake ya ndani. Kwa hiyo wananchi wamesubiri wengi Sinoni na nani Mnarani.
Mlitaka kumuua au?
Hapana. Yaani wananchi wao wenyewe wana hasira. Siwezi kusema tulitaka tumuue, lakini wananchi wana hasira. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba
Kwa hiyo kwa ufupi ni mwizi.
shortcut ni mwizi.
Anaitwa nani?
Dada hatujabainika kujua jina lake, lakini binti bado ni mdogo. Na ukiangalia Arusha waizi ni wengi, vijana hawana kazi, wanazurura mtaani. Kwa hiyo ndio maana inafikia hatua vijana wanakuwa wanauawa, wengine wanachomwa moto. Ni kitu kama hicho.
Wadada jamani.
Wadada ni waizi tena, hao wadada ni wengi, ukiangalia umri wao ni mdogo, ni wezi sana. Kwa hiyo mimi nitake tu katika mkoa na kona zote Sinoni wapi, uangalie kona zote waizi wanatokea, na umri mdogo under 20 wanakuwa ni waizi sana, wanafanya vitu vya ajabu ambavyo vinatisha katika mkoa.